Sudan inakamilisha makubaliano na ikulu ya Marekani kulipa fidia kwa waathiriwa wa mashambulizi ya mabomu ya mwaka 1998 katika balozi za Marekani na huko Kenya na Tanzania. Amesema hayo waziri wa mambo ya nje wa Sudan, Asma Abdalla. Mabomu mawili yalilipuka katika balozi za nchi hizo Agosti mwaka 1998 pale gari kubwa lilipokuwa na mabomu lilipogonga ubalozi wa Nairobi na kufuatiwa na mlipuko mwingine katika ubalozi wa Marekani mjini Dar es Salaam. Makubaliano ya mwisho ya waathiriwa wa mashambulizi ya mabomu hayo yamefikiwa, Abdalla ameliambia shirika la habari la AFP. Shambulizi linalodaiwa kufanywa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda liliua jumla ya watu 224 na kujeruhi wengine 5,000, wengi wakiwa Waafrika. Marekani imeshutumu Sudan kwa kusaidia washambuliaji waliohusika na mabomu hayo na kudai malipo ya fidia kwa familia ya walioathiriwa. Mahakama ya juu ya Marekani mwezi Februari iliamuru kutolewa kwa dola bilioni 4.3 za uharibifu dhidi ya Sudan katika mashtaka yaliyoshutumu utawala wa kiongozi aliyetimuliwa madarakani Omar al-Bashir kuhusika na mabomu yaliyoua watu 224.